Na kuwagawanyisha jamii ya GEMA.
Mchecheto kuhusiana na kutwazwa kwa Spika Justin Muturi kama msemaji wa jamii la Mlima Kenya umeendelea kuibuka. Kiini cha mchecheto huu ukiwa hatua ya baadhi ya wazee katika baraza la wazee la Agikuyu kutakasa dhehebu hilo kwa kudai lilichafuliwa wakati wa kutwazwa kwa Spika Justin Muturi.
Na tuna wanasiasa wenye tulichagua na wenye ambao sijui wamekuwa na kazi mingi zaidi, hawakutupea mwongozo ni nani anaweza kuwa spokesman wetu juu president wa nchi ya Kenya. Kwa hiyo sasa juu sasa ndio tunakimbizana kutafuta kiti, lazima tuwe na mwenye ambaye sasa atasema hata tukikupea na wewe sasa utatuweka mahali gani?
Wazee hawa wakitupilia mbali tabiko za kutakaswa kwa dhehebu hilo.
If you want to clean the house of your father or your mother, it's not a public affair. Go and clean it. We all have responsibility to make sure that that place is clean. By the same token, you have no right to say who is clean and who is unclean to go there. It is really arrogating yourself a godly responsibility which you don't have.
Mwenyekiti wa chama cha Kiama Kia Ma Kiarie Wachombou amesema kuwa viongozi hao wanamuunga mkono Spika Muturi na kuwa anakaribisha pingamizi zozote kuhusiana na kuidhinishwa kwake kama msemaji wa GEMA.
We shift the axis of our politics from money, from corruption, from all those things that are evil, to those things that keep nations upright. We are creating a moral nation. What the politicians do with it, we don't care. We will only defend the moral nation.
Jinsi uchaguzi mkuu wa mwaka elfu mbili.